Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua. Wakati mwingine tena tumekutana katika sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Moyo Uliovunjika. Kwanza ni kushukuru sana mdau wangu kwa kunifuatilia katika simulizi zilizotangulia kama simulizi ya Dunga na Madhara ya Uchawi, simulizi ya Alipendwa na Jini Akampata Haya, simulizi ambayo tumeimaliza final ya 26. Na ikiwa tayari hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Moyo Uliovunjika. Kama hujafanikiwa kuiona sehemu ya kwanza na ya pili, basi hapa hapa YouTube andika Moyo Uliovunjika, utaiona sehemu ya kwanza, isikilize pia, utaiona sehemu ya pili, isikilize pia, ili upate kujua nini kilichoanza. Na sasa tusonge na sehemu ya tatu. Hadithi hii ya Moyo Uliovunjika kuanzia sehemu hii ya tatu inazungumzia maisha kwa ufupi ya kijana anaitwa Alex, kijana ambaye amekutana na misukosuko ya kila namna na misukosuko ya kila aina katika safari yake ya kutoka kijijini kuelekea mjini. Kuna mambo mengi tunajifunza ya kwamba mwanadamu hapaswi kukata tamaa. Tukumbushane kidogo mahala ilipoishia sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Moyo Uliovunjika. Hata baba yangu awe mkali vipi, lazima nikusaidie. Haya yalikuwa ni maneno ya binti anaitwa Catherine ambaye alikuwa katika gari moja kutoka kijijini akiwa pamoja na Alex, akimwambia Alex. Niliamua kumuuliza baada ya kuona amekaa kimya, kwa nini? Kwani baba yako ni nani? Alinijibu kwa sauti ya chini kana kwamba hataki mtu aisikie, ni huyu raisi, na hapa nimetoka kumsalimia bibi yangu, ndio narudi Ikulu. Sikuamini anachoniambia na kudhani labda ni mzaa au matani. Baada ya kuonekana nina hofu ya kutokuamini, aliamua kunihakikishia baada ya kunionyesha picha mbalimbali akiwa na baba yake ambaye ni rais huyu niliyemjua kwa jina la Pablion Nsao. Mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji, huo ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya pili. Sasa tusonge mbele na sehemu ya tatu hii ya nini kilichoendelea. Mwandaaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu niite Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Nambari hii ya simu utaipata pia WhatsApp. Nitumie message nitakujibu. Tunasonga mbele na sehemu ya tatu. Kwa kweli Catherine aliniliwaza kwa kunipa faraja ya kufanikiwa katika maisha yangu na ndoto zangu kulingana na shida na mitihani niliyoipitia nilipokuwa kijijini. Hadithi yangu fupi niliyompatia juu ya maisha yangu ya kijijini na namna ninavyoumia na mawazo, ninavyoteseka katika moyo. Catherine alionekana kuniliwaza vya kutosha na kunipa ushauri. Alionekana ni binti mjanja lakini pia mwenye huruma. Machozi yalilenga katika macho yake yaliyoashiria ananionea huruma kwa mateso na majanga na mambo niliyokutana nayo. Ilikuwa imetimia saa 5 kamili za usiku, basi likiwa limesimama tayari kwa ajili ya kushuka. Tulikuwa tumefika stendi ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Nilimfuata Catherine na kwenda naye moja kwa moja katika hoteli ya kifahari kwa lengo la kupata chakula cha usiku. Kisha baada ya kula Tukaelekea katika kulipia chumba kwa ajili ya kupumzika. Catherine alitaka chumba kimoja na kupewa funguo na mhudumu wa hoteli hiyo. Pia tukaelekezwa mahala chumba hicho kilipo. Muda wote nilikuwa nikiwaza mengi sana, kwani tulipokuwa hotelini chakula tulichokula kilikuwa cha gharama kubwa, lakini Catherine alilipa, japo kuwa mimi nilikuwa na wasiwasi sana utakuwaje mwisho wake wakati wa malipo. Na hata tulipokwenda katika hiyo hoteli kwa ajili ya kuchukua chumba, alilipa pia pesa kubwa, pesa ambayo mimi ndiye pesa niliyoitumia kutoka kijijini kuja mjini bado haikutosheleza kukidhi mahitaji ya chumba hicho. Lakini Catherine alilipa ili nifanye nizidi kuamini ya kwamba Catherine ni kweli anatoka katika familia ya mtu mkubwa, familia ya kitajiri, kiongozi wa nchi. Hatukuwa na muda wa kupoteza. Tulienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba tulichoingia, mpaka ndani. Sio siri, kilikuwa na kila kitu, ni self container, lakini ndani yake kulikuwa na vitanda viwili. Niliamua kuweka mzigo wangu kwenye kitanda kimoja na Catherine akaweka mzigo wake katika kitanda cha pili. Naona ni kwamba Catherine alipohitaji chumba, alihitaji chumba chenye vitanda viwili, kwa lugha ya kawaida yani dabo, lakini kilikuwa ni kizuri, kina kila kitu ndani. Na sote tukaanza kupumzika, huku kila mmoja wetu akiwa amelala juu ya kitanda chake. Catherine alianza kwa kuvunja ukimya uliopo kati yangu na yake. Alex, nahisi joto kali sana. Unajua huku kwetu pana joto kali mno. Wacha nikakoge nipate kujisafisha kidogo ndio tuweze kupumzika. Sawa, nami nikamjibu, basi kakoge, ukitoka na mimi pia nitaingia. Baada ya Catherine kuzungumza maneno yale, akaingia bafuni. Alipoingia bafuni akaanza kukoga. Mimi nikawa nimeendelea kujilaza katika kitanda kutokana na uchovu na kausingizi kakanipitia. Muda kidogo, wakati nimepitiwa na kausingizi na wala sikumbuki nilikuwa ninaota ndoto gani, ghafla nikashtuliwa na sauti ya Catherine. Alex, hey, umekwisha lala? Pole, unaonekana kuchoka sana. Nenda kakoge, mi tayari. Nikawanyanyuka na kuingia ndani na nguo zangu vile nilivyozivaa kwa ajili ya kwenda kukoga. Alex, chukua taulo lile pale. Akanionyesha taulo, nikalichukua kisha na kuingia nalo mpaka bafuni kwa ajili ya kukoga. Wakati nikiwa bafuni ninakoga, naweza kusema hadithi ya maisha yangu, misukosuko na mitihani ambayo nimekutana nayo katika maisha yangu pengine ndiyo ilianzia bafuni. Sikumbuki au sifahamu ni kwa nini Mungu alianza kunionyesha mitihani mikubwa katika maisha yangu mimi. Nikatamani pengine kosa ambalo niliweza kulifanya kwa mara ya kwanza ni kosa la kuingia bafuni tu kukoga. Sikujua. Lau ningelijua, pengine nisingeliingia bafuni kuoga. Huenda misukosuko katika maisha yangu isingonikuta. Lakini kwa kuwa mwanadamu hajui analofanya, hajui litakalojiri mbele yake, mimi nilichokijua tu nitaingia kukoga na kisha nitatoka na kumkuta Catherine na kisha kupumzika. Lakini hali ilikuwa ni tofauti. Wakati nikiwa nimeanza kuoga tu, ghafla nilisikia sauti. Sauti niliyokuwa nimesikia ni kama mtu akigonga mlango.
Baada ya muda mchache nikawa nikisikilizia, nikasikia sauti ya hatua zilizomaanisha ni Catherine akielekea mlangoni kwa ajili ya kufungua mlango. Kweli nami wakati nikijiuliza na kutega sikio ni nani huyu aliyogonga mlango na kwenda kufunguliwa na Catherine, muda mchache kupita kidogo tu nikasikia kishindo cha mtu. Alafu baada ya hapo hapakusikika sauti nyingine yoyote, pakawa ni kimya. Mimi nikaendelea kukoga nikijua ni hali ya kawaida, pengine alikuwa ni mhudumu tu. Nilipoendelea kuoga huku nikipuuzia jambo hilo, lakini kila muda na dakika zinaenda, muda wa kukoga ulizidi kurefuka, kwa sababu nilikuwa nikisitisha kukoga na kusikilizia kama ningelisikia sauti ya Catherine au alikuwa amelala. Moyo wangu ukaanza kusita kuendelea na zoezi hilo la kukoga. Nikaanza kuingia na wasiwasi, au Catherine ameondoka? Mbona kimya ghafla? Wazo likanijia nimwangalie kwanza Catherine, ndio mambo mengine yaendelee. Nikajitahidi kuhakikisha ninamaliza kukoga nikiamini ya kuwa Catherine ukimya wake amekwisha pitiwa na usingizi. Wakati natoka bafuni, mapigo ya moyo yalishtuka na kwenda mbio sana. Nilipofungua tu mlango wa kutoka bafuni, nilishuhudia kitu cha kwanza mlangoni karibu na mlango wa bafu, matoni ya damu yakitapakaa hasa kuelekea mlangoni. Hicho kinilishtua sana. Nilipotizama vitanda vyote, cha kwangu na cha Catherine, sikumuona Catherine. Macho yangu yalishikwa na butwaa. Catherine yuko wapi? Na vipi, mbona kuna matone ya damu katika chumba? Kijasho chembamba kilinipata sehemu mbalimbali za mwili wangu. Niliangalia kitandani mwa Catherine, kulikuwa na baadhi ya vitu vyake. Niligeuka upande wa pili na kukutana na karatasi iliyonishtua sana. Kisha nikaichukua na kuanza kuisoma. Karatasi ile iliandikwa, tumemteka Catherine. Inasemekana ni mtoto wa rais. Bila milioni 10 hautomuona tena, na tunamuua kesho. Sasa ili tusimuue, kesho jioni tupigie simu kwenye namba zilizo nyuma ya hii karatasi, kisha tutakuelekeza mahala tulipo ili ulete hizo milioni 10 tumwachie Catherine. Tafadhali usishirikishe kitengo chochote cha polisi. Tukigundua hilo tunamuua huyu Catherine pasipo hata kutukabidhi hizo milioni 10. Nilishtuka sana baada ya kukumbana na ujumbe mkali ulionishtua. Niligeuza hiyo karatasi kwa upande wa nyuma, kweli nikakumbana na namba za simu zenyewe. Nilijua hiyo ndiyo itakuwa njia ya mimi kuwapata kiurahisi. Nikiwa nimesimama sijui nianzie wapi. Niliwaza, mimi Alex, pesa ya kulipa chumba na kula nimekosa, imenishinda. Nitapata wapi milioni 10? Nitaipata wapi milioni 10 mimi kwa ajili ya kuwakabidhi wamwachie huyu mtoto wa watu ambaye nimekutana naye tu safarini? Wazo lingine likaniambia nipeleke taarifa polisi, lakini hapana, kipeleka taarifa polisi nitakuwa hatarini mimi wa kwanza, kwani si mtu wa kawaida huyu, ni mtoto wa kiongozi mkubwa wa nchi. Alex, nimejiingiza katika matatizo gani mimi? Nikiwaza nianzie wapi, nakosa pa kuanzia. Mara ghafla nikiwa nimesimama nimeshikwa na butwaa, wakati karatasi ile bado nimeshika mkononi mwangu, nikasikia Mlio wa ujumbe mlio wa sauti katika simu uliokuwa unatokea kwenye pochi ya Catherine. Nilipoifungua pochi ya Catherine, kumbe kulikuwa na simu ndani yake, ndiyo ilikuwa ikiita. Kweli nilipotizama ulikuwa ni ujumbe mfupi. Bahati nzuri hata simu yenyewe haikuwa na password wala pattern. Hakuweka password katika simu yake. Hivyo nilichokifanya ni kusoma ujumbe kwenye namba aliyokuwa imeseviwa Dadi, na ujumbe wenyewe uliandikwa: mwanangu, bado hajafika tu, nitume walinzi wa kufuate. Alafu upo wapi? Unanitia mashaka mwanao, unanitia mashaka baba yako. Sijui umepanda gari gani, maana wenzako umewaacha. Uko salama kweli? Ah, sikuamini kwa ujumbe huo niliouona. Nikaogopa nifanye nini? Nikahitaji kupuuzia ujumbe huo, lakini nikashindwa. Maana kama ningelinyamaza kimya, huenda baba yake Catherine angehisi kuna baya limemtokea mtoto wake. Kwa sababu gani hamjibu ujumbe yoyote na kuanza pengine kuhack simu hiyo namba ya Catherine na kujikuta anaingia matatizoni? Maana kwa kawaida ukisha hack namba yoyote inakuonyesha alipo. Engbak ningejikuta naingia mtegoni mwenyewe. Hayo yalikuwa mawazo yangu. Kama ningepuuzia ujumbe huo yangenikumba. Nilichokifanya ili kuepukana na janga kama hilo ni kumjibu baba yake na Catherine kwa kujifanya pengine mimi ni Catherine, kwa kumrejeshea ujumbe ili asiwe na hofu kwa mwanaye, huku nikiwaza nini cha kufanya. Nami nikaandika, hamna baba, kuna emergency imetokea, nikiwa tayari narudi da, usiwe na hofu. Baada ya kumjibu hivyo, na yeye akatuma ujumbe ambao nilipousoma kwa kweli nilifarijika. Sawa, usiwe na hofu, ila kuwa makini. Baada ya hapo nilienda upande wa ujumbe na kukuta kuna ujumbe mmoja wa M-Pesa. Niliposoma ujumbe ule ilisomeka vyema: salio jipya la M-Pesa ni milioni 1. Umetoa. Inaonekana Catherine kipindi tumekuja alifanya malipo ya chumba kwa njia ya M-Pesa. Nilichokifanya ni kuiweka ile simu katika hali ya ukimya kwa kuitoa sauti ili isiendelee kunichanganya itakapoita wala kutumiwa ujumbe. Wakati naendelea kukagua pochi ya Catherine, nilikutana na fungu la pesa. Nilizihesabu zilikuwa 400,000 pesa za Kitanzania. Nazo nikazichukua na kuzibana mfukoni. Ilikuwa imetimia saa 8 kamili za usiku. Bila hata kumaliza kukoga vizuri, nikaamua kuvaa tisheti yangu niliyokuwa nimenunuliwa na Catherine, iliyokuwa na rangi ya bluu na traka ya bluu. Niliondoka kwenye hicho chumba na kutoka nje kwa lengo la kumfuata meneja wa hoteli hiyo na kuanza kumsimulia kila kitu, huku hofu ikiendelea kunitanda moyoni mwangu na kuhisi labda sina bahati, ila bado lengo langu ni moja tu, nihakikishe ninamsaidia Catherine na sio vinginevyo. Baada ya kumweleza meneja wa hoteli hiyo juu ya kile kilichokuwa kimetokea, jibu alilonipa meneja lilikuwa la matumaini. Pole sana mteja, nitakachokusaidia kwa muda huu, twende kwenye chumba cha CCTV kamera, nadhani itakuwa njia nzuri. Tuliondoka huku tukiwa tunakimbia. Hatimaye tuliingia katika chumba kimoja kilichokuwa kimesheheni mitambo na video nyingi zilizoonyesha kila eneo la hoteli. Meneja alianza kuongea na msimamizi aliyekuwemo kwenye chumba hicho. Kuna tukio limetokea chumba namba 345.
Kuna dada ametekwa, tunachokuomba urudishe rekodi ya nje ya chumba hicho kuanzia muda wa saa 5 usiku mpaka sasa hivi. Muhusika wa chumba alifanya kama alivyoelekezwa. Baada ya dakika 3 tulianza kushuhudia hiyo video ikionyesha. Wakati tunaingia kwenye chumba hicho, huku nikiwa na Catherine, kumbe nyuma yetu palikuwa na mtu anatufuata. Sura yake hatukuweza kuifahamu, kwani alikuwa amevaa nguo au kitambaa kilichofunika uso wake. Baada ya kuwa tumeingia ndani ya chumba, yeye alikuwa nje huku akiendelea kutuchungulia kwenye tundu la kitasa cha funguo. Alikaa muda mrefu nje. Hapo ndipo niliposhuhudia akigonga mlango. Baada ya kufunguliwa, aliingia kwa fujo. Hazikupita dakika 2 toka alivyoingia, kisha akatoka huku akiwa amemfunga Catherine kitambaa mdomoni na usoni na kuingia naye kwenye chumba kilichopo jirani ya chumba chetu. Hatimaye baada ya kutizama tukio huku nikiwa mimi na meneja, tulitoka muda huo huo kwenye chumba cha CCTV kamera na kuondoka kwa lengo la kuwafuata walinzi wa hiyo hoteli. Walinzi walivyokuja, tulielekea moja kwa moja mpaka hicho chumba ambacho tulikuwa tumekiona kwenye CCTV kamera, ambapo huyo jambazi aliyemteka Catherine aliingia naye. Tulifika nje ya chumba hicho, tuliingia kwa fujo na kukuta dirisha limevunjwa, hamna mtu chumbani humo, jambo lililofanya wote tuanze kusononeka. Meneja aliniuliza, kipindi jambazi huyu anamchukua huyo mchumba wako, wewe ulikuwa wapi? Nimekwambia sio mchumba wangu, ni dada yangu. Haya sawa, huyo dada yako. Nilikuwa na koga na sikujua kilichokuwa kinaendelea. Cha muhimu, ngoja nipige simu polisi. Hamna, usipige simu polisi, ngoja nifuatilie kesi, ikinishinda ndiyo nitashirikisha polisi. Sikutaka kuhusisha kitengo chochote cha polisi. Nilijua hatimaye mheshimiwa angelipata taarifa hiyo na mimi kuwa matatani. Pia hata majambazi wangepata taarifa hiyo wangemuua Catherine kutokana na ujumbe wao uliomo katika karatasi. Baada ya hapo kila mtu aliendelea na shughuli zake, huku meneja akirudi kwenye ofisi yake. Nilitoka nje ya hoteli hiyo kwa ajili ya kupata chakula. Ilikuwa imetimia saa 9 usiku. Halafu kesho yake nilitakiwa kwenda kulipa milioni 10 ili Catherine aachiwe. Nilipata chakula huku nikiwa kwenye msongo wa mawazo. Nikaenda katika moja ya maduka makubwa yaliyoko hapo karibu, ambapo lilionekana kuwa ni wazi masaa 24. Nikaamua kwenda kununua simu. Nilinunua simu aina ya Vodafone. Kisha nikatoka hapo na kwenda kusajili line ya Voda. Baada ya kumaliza kila kitu, nilirudi hotelini. Niliingia mpaka kwenye chumba tulichokuwa tumelipia. Nikachomoa simu ya Catherine mfukoni. Baada ya hapo nikatoa zile namba za kwenye karatasi, sikutaka kuwapigia. Nilichokifanya, nilienda upande wa Play Store, kisha nikadownload au kupakua faili la kuhack nambari za simu. Baada ya hapo nikaweka hiyo namba niliyoikuta kwenye karatasi na kuanza kuhack. Ilinionyesha ile namba ilipo, ilikuwa katika hoteli moja katika mahoteli hivi. Nikaenda sehemu ya kuhack, nikakuta na mimi hiyo namba imenihaki, popote napoenda wanajua, na mimi popote watapoenda ninajua. Nilichokifanya kwa wakati huo ni kwenda kwa muda. Sikutaka pakuche sijamwokoa Catherine. Ilikuwa imetimia saa 9 usiku. Nilikopi vitu vyote vya kwenye simu ya Catherine kuja kwenye simu yangu. Mtihani ulikuwa katika kuhamisha fedha za Catherine kuja kwangu, maana sikuijua nambari ya siri. Wazo likanijia, nikaenda kwenye akaunti ya Facebook.
Nikaangalia mwaka wa kuzaliwa wa Catherine na kuchukua na kwenda moja kwa moja kujaza kama neno la siri, ukakubali. Kisha nikahamisha fedha yote na kwenda kwenye laini yangu niliyoisajili. Baada ya kumaliza hiyo kazi, niliacha hiyo simu ya Catherine kwa meneja wa hiyo hoteli na mimi kutoka nje na kuita bodaboda na kumwambia lile jina la hoteli lililoleta baada ya kuhaki hiyo namba. Bodaboda alisema anapajua na gharama zake ni shilingi 5,000 kulingana na wakati huu ni wa usiku. Nilichomoa noti moja ya shilingi 10,000 na kumlipa, kisha akanirudishia baki yangu na safari ikaanza kuelekea katika hiyo hoteli. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii ya moyo uliovunjika. Tukutane katika sehemu ya 4 ya wiki inayokuja. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hizi, kuna mengi tutajifunza kupitia hadithi hii ya Alex inayoitwa Moyo Uliovunjika. Cha msingi fuatana na mimi. Kama hujafanikiwa kusubscribe, fanya hivyo sasa na bonyeza pia alama nyeusi ya kengele ili kila kitu kiwe shwari kwa upande wako. Jina langu naitwa Dr. Hud Hud, nambari yangu ya simu 0657 990 471. Asante.